Mtume sallallahu alaihi wasallam tunavyojua, alipofika Madina, maadui aina nyingi sana walimpiga vita. Miongoni mwa maadui hao ni mushirikina wa Madina na Mayahudi wa Madina, Banu Quraidha, Banu Nadhir na Banu Qainuqa. Lakini adui mkubwa aliyempiga vita Bwana Mtume aliyekuwa ndani ya Madina ni munafiki, ni wanafiki wa Madina biqiyadati Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Wanafiki walikuwa wakiongozwa na bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na historia inashuhudia kwamba hawakuwa watu 10 wala 100 au wanafiki walikuwa zaidi ya hapo, na walikuwa sumu kali kwa sababu walijiingiza katika mujtamaa wa Waislamu, ikawa ni vigumu kuwajua ni nani. Sasa kuivunja dini ilikuwa wakiivunja ndani kwa ndani, na hawakutangaza nia yao kwamba ni Waislamu. Walikuja kutangaza baadaye walipoona Uislamu unapata nguvu baada ya vita vya Badr, kuona kumbe Muhammad ana nguvu, sisi itabidi tutoke katika ushirikina tuingie katika Uislamu, lakini nifaqan, kwa njia ya unafiki, kwa sababu tukibaki huku hakuna nguvu, yeye ndo anaonekana ana nguvu. Kwa hiyo tusipoungana naye sisi tutakuja kupata hasara. Wakaingia katika Uislamu, lakini mguu katika ukafiri, mguu katika Uislamu. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, wakati Mtume anaingia Madina, ilikuwa ndio kwanza ameshatayarishiwa kiti avishwe taji la ufalme kwamba huyu ndo sayyidu ahli Madina, Waarabu wa Madina, mfalme wao huyu. Nani? Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Wakati ndio kwanza amekaa katika kiti anasubiri kofia ya kifalme, ndio Mtume anaingia Madina. Watu waliposikia shamra shamra za kuingia kwa Mtume wakalitupa taji, wakamkimbilia Mtume, na baada ya hapo hawakumgeukia tena Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kwa hiyo aliyenifanya mimi nikakosa ufalme ni nani? Ni Muhammad bila shaka. Kwa hiyo ana sauharibuhu tula hayati, nitampiga vita Muhammad umri wangu wote, mahma kallafani, hata taklifu aina yoyote itakapokuwa, lakini mimi na huyu bwana sio marafiki. Kwa kabla ya mimbari Mtume kupanda siku za Ijumaa, inasemekana Abdullah ibn Ubay ibn Salul akisimama kwanza, ya ma'shar al-ansar hadha rasulullah fasma'u ilayhi wa waqiruhu isma'u ila kalami. Hizi ndio lugha zake akija msikitini, ee Ansari, huyu ndo Mtume, mheshimuni, sikilizeni maneno yake. Mtume anapanda kwenye mimbar, watu wanasikiliza. Lakini lilipotokea tendo la vita vya Uhud la kugawa kundi katika jeshi la Mtume, akasimama siku hiyo, siku ya Ijumaa, Mtume anapanda mimbar kama kawaida yake, ya ma'shara al-ansar hadha rasulullah waqiruhu adhimuhu isma'u ilayhi. Kavutwa kanzu, ijlis ya aduwallah, kwa sababu ishaonekana msimamo wake katika vita vya Uhud, ile trukana yake imeshaanza kujitokeza. Unasema nini wewe? Kaa kitako, adui wa Mungu wewe, unatuambia nini? Wewe si ndio uliochukua jeshi ukamzamisha Mtume, kavunjwa meno, kapasuka uso, tumepata tabu katika vita vya Uhud, hapa unajifanya unamheshimu. Ijlis ya aduwa. Yalikuwa mambo kama hayo. Basi hakusikiliza hata khutba ya Mtume, akatoka. Watu wakamfuata wakamwambia, mbona hukusikiliza khutba ya Mtume? Nenda kamwombe radhi. Sema mimi wala siendi kuomba radhi. Ndio ile takabur. Wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah law, alikuwa hasikilizi kabisa. Sasa kidogo kidogo ikawa anakusanya watu, hawawezi kumpiga Mtume vita vya upanga, lakini wanaingia ingia katika jeshi lake kutia sumu na kufanya mambo yawe mabaya kwa Mtume Muhammad. Inasemekana siku moja amekaa Abdullah ibn Ubay ibn Au Banu Muraisi au Bani Mustaliq. Vita hivi ndugu zangu vilikuwa katika mwaka wa 5, inasemekana ilikuwa ni katika mwezi wa Shaaban. Mtume alisikia kuna kabila la Bani Mustaliq limeunda jeshi kama kawaida ya vile vikabila vingine kwa ajili ya kuhujumu Madina ya Mtume. Wamejizatiti, kawanu li anfusihim jaishan, wanasema wanataka kuwapiga Waislamu. Mtume akasikia, kaunda jeshi kwa ajili ya kwenda kuwapiga kabla hawajanyanyuka wao kuja kuipiga Madina. Inasemekana vita hivi vilikuwa sahli sana kwa Waislamu kiasi kwamba mara moja tu Mtume aliwateka watumia katika Bani Mustaliq, akachukua gawira zao, wakauawa wawili watatu, wakasalimu amri wote, wakaja juu ya Mtume sala salam, wanataka kuhukumiwa anavyotaka yeye, na Mtume sala salam akawachukua mateka wale, wakachukuliwa watumia, kila mmoja akachukua, na ndio kisa cha kumpata mke wake mmoja akiitwa Juwairia katika vita hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kushinda kwa sahali, havikuwa vita aslan, ilikuwa ni vita sahali, ikabidi warudi zao Madina. Sasa hapo wakati wa kurudi ndio kikatuka kivumbi cha historia kikazungumzwa katika Qur'an na mpaka leo kinazungumzwa katika ahadithi za Bwana Mtume Muhammad. Madha hadatha bidhabt, kulitokea nini hasa? Ulama sira wanasema lamma ajaza almunafiquna an harbi ya muharabati rasulillahi bisayf, hawalu waliposhindwa wanafiki kumpiga upanga, fitna nyingine zote, kumwingiza vita. Television ni wale watu wapokeaji, hakukuwa na redio, bali redio ni watu wenyewe. Hili wanafiki walipata na wakatafuta target ya vipi wataeneza habari kama hizi kuivunja heshima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wakati wanarudi Madina, majeshi ya Kiislamu kulikuwa na watu aina mbalimbali, na ndani yake alikuwa mtu mtukufu sana katika wake zake Mtume, Bibi Aisha. Mwenyewe anasema kawaida yake Mtume kana yakhruju ma'a nisaihi baadama aqraa alayhin, Mtume alikuwa haendi vitani mpaka apige kura, amchukue mke wake nani leo katika vita hivi, kwa sababu vita vya zamani ni safari, mtu atakaa labda wiki hajarudi, wiki mbili, kwa hiyo anaondoka na mkewe huyu, anaondoka na huyu, lakini anapiga kura. Ikitoka kura ya Aisha itaondoka na Aisha, ikitoka kura ya Zainab itaondoka na Zainab, ikitoka ya Hafsa ya vitu kama hivyo. Anasema fa aqraa baina nisaihi, akapiga kura nani amchukue katika wake zake, ikatokezea achukuliwe ya Aisha. Wakati huo Bibi Aisha ana umri wa miaka 16 takriban 15, yani bado ni mtoto, ni mdogo kijana. Akaondoka naye katika vita hivi. Nasema yakatokea yaliyotokea katika ushindi. Wakati watu wanarudi sasa, vijana wawili, mmoja kutoka kwa Ansar, mmoja kutoka kwa Muhajirin, wakapigana kidogo au wakakamatana mashati, kufika hadi mpaka kutaka kupigana. Mmoja alipoona anazidiwa na mwenzake akanyanyua sauti, ya lal ansar, anawaita wenzake, kundi la Ansar wenzangu, naonewa. Mwingine naye alipoona mwenzake anaita wenzake Ansar, naye akaita wenzake Muhajirin, ya Muhajirin, Muhajirin na wenzangu njoni. Kila mmoja anaita kundi lake. Abdullah ibn Ubay ibn Salul akasikia, akajua hapa sasa ndipo pahala tutakapopata nafasi ya kumtia dosari Muhammad na vita ndani ya jamii. Huwa wanatafuta tu kipengele kidogo ambacho wanaweza wakaanzia, tuanzie wapi? Na mara nyingine hutokea Ibilisi akawatafutia nafasi nzuri kwamba hapa mnaweza mkaanzia. Ikaanzwa kidogo. Sayyiduna Muhammad akasikia.
Watu wameshakusanyika, Ansari wamekusanyika, Ansari wenzao na Muhajirina wamekusanyika, wanakamatana mashati. Akaja Abdullah ibn Ubay ibn Salul akawaambia, imekuwaje mnataka kupigana na hawa Muhajirina wakosefu wa fadhila hawa? Si tuliwapokea sisi, wamekuja kutoka kwao, hata nguo hawana, chakula hawana, nyumba hawana. Mnakumbuka mlivyowafadhili nyinyi? Hawa kad faaluha. Anauliza, kweli wamefanya hivyo? Wanataka kupigana leo wakati wamekuja katika nchi yetu? Sisi ndo wakarimu tuliowakirimu, wenyeji tuliowapokea. Badala ya kutushukuru, leo wanataka kutupigana vita. Ma li mithalun fi dhalika illa kama qala alqail, anawaambia mfano ambao ni mzuri zaidi kwa hawa watu siuone isipokuwa ule mfano wa yule aliyesema sammin kalbak liyakulak, mpe chakula mbwa wako, akishashiba akinenepa atakutafuna mwenyewe. Sammin kalbak liyakulak. Tizama mfano anaotoa Abdullah ibn Ubay dhidi ya Muhajirin, yani anawafananisha Muhajirina, masahaba wa Mtume, na mbwa aliyepewa chakula baada ya kunenepa akamtafuna yule bosi wake aliyompa na chakula. Mfano mbaya sana. Hivi anawatia chuki wale Ansari wawachukie Muhajirini. Ukishaambiwa hivyo utakuwa na huruma tena na mtu unamfadhili, umempa chakula, umempa nyumba. Wengine walifika hadi mpaka wakaacha wake zao ili wenzao wapate nafasi ya kuoa. Leo anapigiwa mfano, anaambia wewe ilikuwa ni sawa sawa na mtu na mbwa wake, anampa chakula, yule mbwa alikuwa na njaa. Baada ya kupata chakula, mbwa amemgeukia mlishaji wake, anamtafuta. Hawa mfano wao hasa ni huo. Kusikia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaghadhibika sana. Wanasema hatta raaina isharata ghadabihi ala wajhi, mpaka katika uso wa Mtume kukapiga wekundu kama vile mawingu jua la magharibi linapozama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikasirika, wanaona katika uso wake. Anakuja anawauliza, afabidawa aljahiliya wa ana baina adhhurikum, da'uha da'uha fa innaha muntina. Mnazungumza mambo ya kijinga na mimi niko hai sijafa. Yaacheni, yaacheni, hakika yananuka. Ile kujizungumzia sisi ni nani na wao ni nani ni mambo ya kijinga. Kusema mimi ni hivi na yule ni hivi ni mambo ya kijinga. Mtume anasema ni mambo ambayo yananuka, yameoza, msiyazungumze kabisa. Niko hai leo mnazungumza vitu hivi. Dauha fa innaha muntina, acheni, hakika hilo linanuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema yale kidogo, hali ya hewa ikawa baridi, lakini Abdullah ibn Ubay huko pembeni akaondoka na kiburi chake, anasema sema kuwaambia wanafiki wenzake, wallahi hapa sio mwisho, la in raja'tu ila almadinati la ukhrijanna Muhammadan dhalilan wa ana alaziz, na kuahidini tukifika Madina, tukishakaa tu na kuhakikishieni mtamtoa Muhammad, kishamtoa atakuwa dhalili na mimi ndo mshindi. Bado kile cheo chake anakiota. Wapo wapenzi wa Mtume wanasikia yale maneno, mmoja akayachukua haraka akaenda kwa Mtume, ya Rasulullah, inna abdallahi aqsama qailan la in raja'tu ila almadinati la ukhrijanna Muhammadan dhalilan wa ana alaziz. Ya Rasulullah, Anasema akifika Madina atakutoa ukiwa umedhalilika, na yeye ndiyo mshindi. Kijana mdogo tu, lakini anampenda sana Mtume, anaitwa Zaid ibn Arqam. Anasema sikuweza, Mtume anazungumzwa hivi na mtu huyu. Sema fadhahabtu ila rasulillahi wa kaanni ahmilu ljibala fawqa rasi, nikaenda kwa Mtume, uzito wa neno alilosema mnafiki yule, utadhani nimebeba jabali katika kichwa changu. Kusema maneno yale tu, alikuwepo Saidina Umar pembeni, akamwambia Rasulullah, da'ni adribu unuqahu fa innahu munafiq. Ya Rasulullah, ikasema nini huyu kijana akatoa ushahidi, nipe nafasi ya kukata kichwa chake, kisha kwa mnafiki. Anasema maneno yako Mtume. Akapelekewa habari kwamba Mtume kishasikia unasema utakutoa ukifika Madina, ole wako, nenda kamuombe radhi Mtume kabla ya mambo hayajawa mabaya. Akamwambia mimi sijasema kitu, wanafiki hao. Nani kasikia mimi nimesema nini? Rasulullah, umekubali kusikia maneno ya mtoto mdogo kama mimi nimesema? Nimesema wapi? Sijasema chochote. Yule kijana akasema, basi nikasikia vibaya sana kwamba mimi nimepeleka habari naambiwa kwamba ni za uongo, mpaka watu wananilaumu mimi. Sasa mtu mzima kasema maneno, mimi kijana nimepeleka, siaminiwi. Sasa watu wote wamemsapoti yeye. Muda mchache tu Qur'ani ikashuka. Qur'ani inamsapoti kijana mdogo, haki haibi mtu mzima wala mdogo. Yaquluna la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Aya hii ilikuja kumsapoti kijana Zaid ibn Arqam kwamba maneno aliyoyasema ni kweli. Wamesema hao kwamba wakifika Madina watamtoa mtume wakiwa wao ndio washindi na mtume amedhalilika. Habari zikajulikana. Akamwambia Mtume, kisha sikia na aya zimeshuka kuhusu wewe, nenda kaombe radhi sasa. Bado anasema wallahi siendi. Alafu akatikisa kichwa chake, ana la adhhabu ila Muhammadin au yastaghfir, mimi siendi, anisamee kwa niye nani? Mimi siendi. Zikashuka tena aya, wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasuddun wa hum mustakbirun, wakiambiwa nendeni kwa mtume mkaombewe msamaha, huzungusha vichwa vyao. Yaani Qur'ani hata kwenye kuzunguka kwa kichwa pia unakutaja. Ukisema Qur'ani itasema yaqulun, wanasema. Ukifanya Qur'ani itasema yafaluna, wanafanya. Ukizungusha kichwa Qur'ani itasema lawaw ru'usahum, huzungusha vichwa vyao kama feni vile. Waraaitahum yasudduna wa hum mustakbirun, ukawaona wanatakabari, wanafanya jeuri wakati wamesema kweli. Basi sawaun alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah. Anaambiwa Mtume sasa, sawasawa ukiwatakia msamaha usiwatakie msamaha, Mungu hatowasamehe hao watu, hawana msamaha kutoka kwake. Joto limetawala katika atmosfia pale, masahaba wa Mtume wote Ansar na Muhajirina wameshaingia raghba, vita vilikuwa karibu, wameshajua chuki. Angalia siasa ya Mtume. Mtume akaona hapa lazima nibadilishe mazingira haya, bila hivyo mambo yatakuwa mabaya. Na hii siasa hutumika katika kila pahali. Nchi inapoona dola inaingia jambo fulani, basi huwa kuna watu master plan upanga bwana, hapa ili tuwashughulishe watu na jambo hili, tuwaletee kitu fulani. Utaona mara moja watu wamesahau kwamba kuna nini kinaendelea, wameshughulika na jambo hili. Haya mambo ya kawaida na ni siasa hii, unaweza ukaipata pahala popote, pahali popote, hata nchini kwetu popote, na lazima. Na hiyo ilikuwa pia siasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume mwenyewe alikuwa akiwashughulisha watu kwa kitu cha haki, wasishughulike na batili.
Chake leo matatizo ya walimwengu huwashughulisha watu kwa kitu cha batili ili wasishughulike kwa kitu cha haki. Ukiwa kuna mambo mazuri watu wanafanya vitu vya kheri, waletea vitu vingine vya upuuzi, watu wakawa wameacha yale ya kheri na mambo mazuri, wameshughulika na mambo yasiyokuwa na maana, wakaingizwa. Unaona, kila mmoja amekuwa busy na mambo ya haki ameyaacha. Lakini Mtume sala salam alijua haya ni mambo machafu mabaya, fa ashghalahum bilhaq, akawaambia sasa nyanyukeni. Ilikuwa jeshi hapo limetulia, wale wameenda kuchota maji, wale wameenda kutafuta nini, kaambia nyanyukeni. Vipi tunyanyuke ya Rasulullah? Alwaktu waktu istiraha, wakati wetu wa kupumzika. Sasa la qumu, simameni. Wapi? Nartahil, tunaondoka. Anasema famashaina tula llaili hatta asbahna, hatukuwahi kutembea usiku kucha, tulitembea siku hiyo usiku kucha na Mtume mpaka tukapambaukiwa. Tuliposali alfajiri, anasema dhananna annana sanastarihu ba'da alfajiri, tukafikiria tutalala baada alfajiri. Anasema famashaina tula nahari hatta amsaina, tukatembea mchana kutwa tunasali tu tunaendelea mpaka kukacha tena jua. So tukafikiria kwamba tutalala. Anasema tukawa tunatembea saa zote tunakwenda mpaka ilipofika baadaye Mtume akasema sasa pumzikeni, tumetembea usiku mpaka asubuhi, asubuhi mchana mzima mpaka jioni, tumetembea usiku wake. Anasema sasa pumzikeni. Anasema kila mmoja alipoweka mzigo wake tu, ile kupumzika, hazungumzi hata neno moja na mwenzake, usingizi umeingia, watu wamelala. Nini alichokuwa anataka kufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alitaka kuwashughulisha watu wasikae wakawa wanaongelea yale mambo yaliyozungumzwa, yakawa bado yanapita katika nyoyo zao na damu zao, wako bizi na kitu kingine, mwendo tu, mwendo tu, safari, mpaka walipoambiwa pumzikeni, anasema hakuna mtu aliyojiweza. Ukimwambia mtu bwana njoo tupige soga kidogo, ambia wakati huu peke yako, watu wanalala. Basi Mtume sala salam aliwaweza hapa kwa siasa hii na moto ule ukazimika. Lakini wanafiki bado wanatafuta mambo mengine. Ulama wanasema kanu yajaluna min alhabati qubba. Habba ni punje au kokwa au yani kitu kidogo kama tembe ya maharagwe ile haragwe au hindi inaitwa nini? Haba. Kuba ni mfano wa hili lililokuwa katikati ya msikitini kwetu, kuba lile kubwa. Sasa anasema wanafiki wakipata haba, kitu kama punje ya hindi au mtama, wao huifanya kuba. Maneno mawili lakini yana saundi moja lakini tofauti. Sasa wanafiki kawaida yao yajaluna min alhabati qubba, huivutavuta ile haba ikawa kama kuba, yani kitu ni kidogo, lakini wao hukitaka kukikuza ili wapate kupata mambo yao wanayotaka. Kwa hiyo lile jambo lilotokea ni jambo dogo, kwa sababu mtu kukwaruzana na mwenzake ni kitu cha kawaida, lakini wao walifanya ni ishu ya Ansar na Muhajirin, wakaifanya ni ishu ya kumharibia Bwana Mtume na watu wake udugu na Uislamu. Lakini Mtume akaizima kwa siasa yake kama hii, akasema watu wakalala, kila mmoja taabani, amechoka. Anasema watu walipoamka sasa, Mtume anatangaza tunaondoka tena. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema mimi wakati jeshi linaondoka nilikuwepo, lakini wakati tunatangaziwa kuondoka nikakumbuka nimeenda kukidhi haja, ameenda kwa haja zake, kurudi anasema nikapoteza kidani ambacho niliazima kutoka kwa shoga yangu, iqdun lam yakun milki. Anasema kingekuwa kile kidani ni cha kwangu na nisingekuwa na wasiwasi, kwa sababu mtu chake chake cha kwangu hata kikipotea si neno, nitatafuta kingine, lakini sio haki yako, haki ya mtu mwingine. Anaogopa amana isije ikapotea. Akasema farajatu, nikarudi kwa ajili ya kukitafuta, labda kimedondoka kule katika sehemu ambayo nilienda kukidhi haja zangu. Wakati Na kitafuta. Adhana rasul birrahil, Mtume huko akatangaza kwamba msafara uondoke. Fartahala nnasu, watu wakaondoka. Wajaa man yahmilu haudaji fahtamaluhu ba'dama dhanna annani fi dakhili, wale walikuwa wanabeba Mtume alikuwa mke wake anabebwa katika haudaji. Haudaji ni kitu ambacho watu wanne wanakuwa mbele wawili na mbele na watatu na nyuma wawili, alafu kuna kama kibanda hivi. Zamani yumo mtu mule ndani, mtu mheshimiwa anabebwa pale ndani, ndio inaitwa nini? Haudaji. Na Bibi Aisha alikuwa anabebwa katika haudaji kama hiyo, au inabandikwa katika nini, ngamia. Hawabebi watu, ndio inawekwa katika ngamia, ile ngamia na anabebwa, anapelekwa haudaji. Sasa haudaji yake ile ilipokuja kubebwa, anasema wale hawakuhisi ndani kama na mtu, kwa sababu anasema mwenyewe wakati mdogo, alafu sikuwa mnene. Maana kuna watu wengine ukiwabeba utahisi umebeba mtu, lakini Bibi Aisha hakuwa mnene kiasi hicho. Anasema wao wakaja wakakibeba, walam yunkiru khifata haudaji, wala hawakuona kwa nini hichi kitu ni chepesi, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa. Wakaona kawaida, wakabeba juu ya ngamia wakaondoka, wakidhani kwamba nimo ndani, kumbe simo. Nilipokuja nikakuta msafara umeondoka, niko peke yangu. Nikasema subhanallah, Mungu amenikadiria hivi leo. Anasema faalimtu annahum sayaftaqidunani sawfa yabhathuna anni, nikajua kwamba wataenda, lakini watanitafuta hawa, na wakinitafuta lazima watarudi hapa. Sasa mimi kwa kuwa njia sijui, nisianze kutangatanga, nisubiri hapa hapa. Na hii inaonyesha alikuwa na akili Bibi Aisha. So ukishaanza kupotea tena, ukianza kutafuta zile njia, ndio maana mahujaji kule Maka hupotea sana. Mnaweza ukaenda na haji msimuone mpaka siku ya kurudi nyumbani, kwa sababu akipotea anaanza kutafuta, anajifanya mwenyeji. Sasa ile kujifanya mwenyeji ndio unatokomea. Unaweza ukajikuta uko Arafa wakati umetoka msikitini pale. Msikiti ndani wanaingia watu milioni 3, si unaweza ukapotea? Sio kama msikiti wetu ni milioni wanasali kule. Ukiingia na mlango huu kutoka mlango huu mwingine, na maana umetoka mtaa mwingine, kurudi huku inakuwa kibarua kikubwa. Unaweza ukaenda maanake zaidi ya milango 100 na katika msikiti Masjid al-Haram. So ukipotea sehemu, jitahidi uwe pale pale. Ukianza kutafuta, Bibi Aisha akabakia pale pale akijua kwamba nitatafutwa mimi. Taban, baada ya muda watu wameshaondoka na hakuna aliyerudi hata mmoja. Anasema faghalabatni ainaya fanimtu, mwenyewe anahadithia habari hii, macho yangu yakanishinda kwa usingizi, nikalala, ukanichukua usingizi mzito, sikuweza tena kujua kinaendelea nini. Baada ya muda mchache nikashtuka, kuna mtu anakuja. Faraaituhu, nikamuona huyo mtu, nikamtambua Safwan ibn Mu'attal. Ni bwana mmoja anaitwa Safwan ibn Mu'attal, sahaba wa Mtume mtukufu, ameshuhudia vita vya Badr, amesilimu zamani, ni mtu mkarimu sana. Lakini huyu alikuwa na kawaida moja, kazi yake nini? Safwan ilikuwa katika jeshi lolote, yeye anakuwa mtu wa mwisho katika lile jeshi, anaokota kila kilichodondoka katika mizigo, kilichoachwa nyuma, yeye ndo anazoazoa vitu vyote vile. Alafu mshafika nyinyi mlikokwenda, yeye atakuja kesho yake, siku ya pili yake, au takriban baada ya nusu siku, yeye ndo anaingia. Kazi yake ni hiyo tu. Safwan ibn Mu'attal akaona, anasema waraa min ba'id sawada insani, akapata weusi weusi kama kuna mtu sehemu, akaja karibu akanikuta ni mimi. Sasa wakana yaarifuni, kana yarani qabla alhijab, na alikuwa ananijua Safwan kwa sababu alikuwa akiniona kabla.
Safwan alikuwa anamjua Bibi Aisha, alikuwa anamtambua kabla ya kuvaa zile hijabu ambazo mtu mara nyingine unaweza usimtambue ni nani. Sema aliponiona akasema kauli yake mashuhuri, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Musiba, mke wa Mtume yuko hapa peke yake. Anasema fa wallahi ma sami'tu minhu ghaira istirja'ihi, sikuweza kusikia neno la pili zaidi ya lile neno inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa anakha ilayya bidabbatihi, akamleta ngamia wake akamwinamisha. Fa ashara ilayya an irkabi, akanipa ishara kwamba haya, panda twende. Nikaingia katika ngamia yule, akawa ananikokota, yani yakudu, ananipeleka. Hakuna maneno yaliyotokea baada ya hapo. Sida Aisha anasema tukaondoka tunakwenda polepole mpaka tunaingia Madina. Ina maana Mtume ameshafika zamani, masahaba ameshafika zamani. Sasa kuna kumbulatun mawquta, kuna bomu linasubiri wakati wake tu lianze kuripuka, walilolitega wanafiki. Akapita Safwan mbele ya Abdullah bin Ubay bin Salul na wenzake, kumwona Bibi Aisha akasema maneno mazito machafu, akasema zawjatu nabiyikum batat ma'a rajul thumma jaa yaquduha. Ukisoma vitabu vya sira utakuta mwisho kuna alama taajub, ile alama ya mshangao, istizai, mke wa mtume wenu mmemuona, zawjatu nabiyikum, mmefahamu, mmemuona mke wa mtume wenu. Maanake yeye kishajitoa kwanza, si nyie mnamheshimu sana mtume wenu, mnamuona wa maana sana, mnamuona mke wake. Kisha akasema batat maa rajul, kalala usiku kucha na mwanamme. Thumma asbaha yaquduha, alafu anakuja anampeleka anamleta. Neno la mwisho alomalizia na kufunga ukurasa wake huu, sema wallahi ma najat minhu wa ma naja minha, na kuwapieni hakusalimika mke huyu kwa yule mwanamme, wala yule mwanamme hakusalimika kwa yule mwanamke. Mbingu zinakaribia kuchanika kwa maneno mabaya. Ndugu zangu, Abu Jahli kweli alimkera sana Mtume, lakini hakumkera sana Mtume kama alivyokera Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Uqba ibn Abi Mu'ayt alikuwa kweli adui wa Mtume, alimuudhi bwana Mtume, kina Utba, kina Rabia, kina Shaiba, wote hao walikuwa maadui wa Mtume na walimuudhi sana Mtume. Lakini mnavyoona Abdullah ibn Ubay ibn Salul alimuudhi sana bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa akimpenda sana Bibi Aisha. Siku zote tunazungumza hapa, nyumbani kwa Mtume kulikuwa hakuna jafafu. Jafafu ni ule ukavu wa maneno. Ulikuwa ukienda katika nyumba ya Mtume utahisi mapenzi yake makubwa kwa Bibi Aisha, na yeye vile vile alikuwa akimwita jina, alikuwa akimwita ya Aisha, ya Aisha. Mtume akitaka kumwita mkewe ya Aisha, maana yake alikuwa akimkata jina. Kumkata jina maana alama ya upendo, akimwita nusu, yani kama yudaibuha, anamdekeza, yudaliluha, ya Aisha, Aisha. Na Mtume mwenyewe alikuwa anajua. Hata siku moja Bibi Aisha anamwambia Mtume, ingelikuwa wewe una farasi unataka kumfunga baina ya miti miwili, mti mmoja umeliwa matunda yake, mwingine haujaliwa, ungemfunga wapi ya Rasulullah? Mtume akasema, ule ambao haujaliwa matunda yake ningemfunga ngamia wangu au farasi wangu. Bi Aisha akasema, basi huo mti uliokuwa haujaliwa matunda ndio mimi ambaye bado sijaguswa na mwanamume yoyote mwingine zaidi yako. Na Mtume hajaoa Isipokuwa yeye. Kwa mapenzi kati yao yalikuwa makubwa. Sasa wakati anataka kufanya Abdullah ibn Ubay ibn Salul picha hii iwe kinyume chake, alafu anakwenda kuigusa nyumba ya Mtume ambaye ni tegemeo kubwa la waumini wote, wanamtizama Mtume kuliko kumtizama mtu yoyote mwingine. Ni nyumba ya Mtume, mke wa Mtume, mahala pakubwa hapa. Hapo hapo wanafiki ndio wanakwenda kustrike pale. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa na subra sana. Nini kilichoendelea baada ya hapo? Anasema ma najat minhu wa ma naja minha, wote kila mmoja hajaokoka kwa mwenzake, hakusalimika, si yeye wala si yule. La tatma. Basi ikawa wanakwenda kila pahala, wanayaeneza kila pahala. Umesikia habari za leo? Kuna habari gani? Aisha kalala na Safwan. Na alipokuwa mjanja Abdullah ibn Ubay ibn Salul, yeye alikuwa hajidhihirishi, hajitokezi, anasema tu, alafu anawaachia watu wanapeperusha habari zile, kwa sababu mjanja. Ile picha ikawa mpaka katika umma na mujtamaa wa Kiislamu ukawa kuna watu aina takriban tatu au nne. Kuna kundi lilikuwa likisikia tu hizo habari, uongo gani? Hilo kundi la kwanza hawaamini kitu chochote katika habari, na hao wachache ni wachache. Lakini pia kulikuwa kuna kundi lilikuwa halina isipokuwa kuamini habari kama hizo ni za kweli tu, wanafiki hao moja kwa moja. Na pia kulikuwa kuna kundi halikuamini wala halikukadhibisha. Kuna kundi halikuamini halikukadhibisha hizo habari. Makundi matatu haya yalikuwa yanazunguka, wapo walioamini, wapo waliokadhibisha moja kwa moja, na wapo waliokuwa hawakuamini wala kukadhibisha, na wapo walio makundi manne walioamini moja kwa moja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mpaka yakamfikia mwenyewe, akapata habari kwamba mitaani watu wanazungumza vibaya kuhusu mke wake, ikamwingia huzuni. Na Mwenyezi Mungu alitaka haya mambo yatokee amalia, physically. Hikma kubwa sana ndani yake, kwa sababu kuna adabu jamii inataka ifunzwe. Sasa hii adabu ambayo jamii inatakiwa ifunzwe sio mambo tu yanateremka katika mbingu Qur'ani, kwamba jamii likitokea jambo fulani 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 kuweni na msimamo hii hii hii. Hapana, lile jambo hasa linatokea mfano wake, alafu ndo Qur'ani baadaye inashuka ili mujtamaa ufundishwe namna ya kuishi. Sasa Mwenyezi Mungu, yanatokea mambo yanaumiza, lakini ndani yake yana kheri. Yanatokea mambo ni machungu kwa mtume wake, lakini hayo hayo ndio kutatokezea ndani yake mafunzo. Ndio ikatokea hadithatul ifk, kisa hiki cha ifki. Bibi Aisha anasema akaja mtume nyumbani, mimi sijui chochote wala sijasikia habari zozote. Kumbe Madina nzima ndo harbu ilamia tuliyoizungumza, vita vya magazeti na maredio na television. Madina nzima ilikuwa inajua habari hizi kwamba mimi Aisha nimefumwa, nimelala na Safwan ibn Mu'attal na mume wangu amepata habari pia. Sikunotice kitu chochote wala hakuniambia Rasulullah, hakuniambia kwamba nasikia hivi hivi hivi, lakini kuna kitu kilibadilika ghafla katika maisha yetu ya kawaida. Anasema Mtume alikuwa haniulizi zaidi ya umeamkaje. Akija ile body language ikabadilika. Unajua, mtu ukikaa na mtu fulani kama ulizoea kukaa naye, anakufanyia mizaha, anacheka na wewe, tabasamu, ukija ukinotice kwamba hafanyi tena yale, utajiuliza si kawaida yake.
Siku hizi kabadilika, sijui kulikoni, lazima kutakuwa kuna kitu. Na hivyo hivyo ilikuwa kati ya Mtume na Bibi Aisha, haniulizi isipokuwa anauliza kaifa tikum, yukoje hali yake huyo? Thumma yansarif. Asa falam ulahidhu minhu ghaira dhalik, sikuona kitu chochote zaidi ya hicho, yale mapenzi yake yalikuwepo, ile kunidekeza dekeza, yale mizaha aliyokuwa akifanya, zote hamna. Halafu sasa kibaya zaidi, wahyi haukuteremka kumwambia Mtume kuna jambo gani mpaka mwezi mzima ukakamilika. Yaani muda wa mwezi watu kila mmoja anaingia anazama katika mazungumzo yanayoendelea pale Madina, anazungumza anavyotaka, watu wanapokezana tu. Kama leo mitandao hiyo, watu wanapokezana mambo machafu, analipata huyu analipeleka kwa mwenzake, yatalaqauna, watu wanapasiana, hujapata wewe, basi hiyo nakuletea, basi hiyo nakufanyia, mpaka Bibi Aisha mwenyewe akaona mambo pale nyumbani kwake sio kawaida, akaamua kumuita Mtume akamwambia, kabla hajamwambia Mtume sawa sawa, anasema usiku akaja mtu wao wa karibu, mamake Mistah ibn Uthatha. Na Mistah ni katika watu watatu wale waliopigwa bakora, kwa sababu wao ndio waliosema hasa maneno haya waziwazi. Kuna wale wanafiki wengi wao hawakusema waziwazi, kwa sababu walijua ukisema waziwazi ni balaa. Kwa hiyo bora uwe nyuma nyuma huko, waache watu wengine wao wazame. Kwa hiyo Abdullah ibn Ubay ukichunguza hakupigwa bakora kwa sababu hakusema nimemuona au hakusema kafanya, lakini kuna watu waliosema kafanya. Kuna watu walisema hivyo, Aisha kazini. Sasa aliyesema hivyo katika watu wako watu wanne na walipigwa bakora wote baadaye, Hasan bin Thabit, Mistah bin Uthatha na huyu mwingine akiitwa Hamna bintu Jahsh, dada yake Zainab bintu Jahsh. Yani walitoa kabisa maneno kama kafanya kitendo hiki. Sasa yeyote aliyesema hivyo baadaye zitakuja hukumu za kumwadhibu, lakini wanafiki wale wao hawajitokezi, wao ni wakuu wa kueneza zile habari. Bibi Aisha alipokuja usiku, mama Mistah bin Uthatha wanatoka. Zamani vyoo vilikuwa nje huko, si wanatoka kwenda kukidhi haja zao, yeye na yule mwanamke. Yule mwanamke akajikwaa mguu. Wakati anajikwaa akasema taisa Mistah, yaani kana kwamba tabu hizi zote zinatupata za kujikwaa kwa sababu ya mambo mabaya aliyoyasema mwanangu Mistah. Akamtukana mwanawe. Sasa hapo Bibi Aisha ndo anakuja kufahamu nini kinaendelea. Anamuuliza yule baba, atasubina rajulan shahida Badra, unamtukana mtu ambaye kashuhudia vita vya Badr? Akaambia, awama tadrina awama tasmaina madha qala, ina maana hujasikia wewe aliyoyasema huyu mwanangu. Sawa, madha qala, anasema qala kadha, akanihadithia stori yote ya watu. Anasema nilikuwa naenda haja, sikuweza tena kwenda haja, nikarudi. Fikiria mtu anaenda haja alafu haja inapotea, anarudi. Kurudi akamwambia Rasulullah, anasema niliporudi sasa nyumbani namwona Mtume amekaa. Yaani zile mapinduzi ya shaka, manake shaka ni vitu ambavyo hufanya mapinduzi na mageuzi katika moyo wa mtu, ukaona anaamua chochote. Na ingekuwa mtu mwingine, si Mtume, alikuwa shatoa maamuzi zamani. Lakini mtizameni Mtume alivyokuwa mtume kweli. Hata mustashirikina au wanaotuhumu Uislamu na kupiga mabomu Uislamu na kushambulia Uislamu, mmoja wao anasema kila nikifikiria Muhammad alikuwa mwongo, nikikumbuka habari hii ya mke wake najisuta mwenyewe, naona hakuna uongo, huyu mtu alikuwa mkweli. Maanake mtu yoyote mwingine na cheo chake alivyokuwa, alikuwa ni mtu wa kuamua tu. Mtu yoyote anayezungumza kuhusu hili juu ya mke wangu, mwekeni ndani, mtakate kichwa chake, au akatafuta mazingira huyo mwanamke akampiga talaka tatu, na Kaannaha wa kaannahunna farisatun wa suquru ya lailu aina nuru hal tanqadhi am laysa ba'daka nuru. Nafsi yake haina raha. Basi Bibi Aisha anasema nikamwona Mtume kakamata mkono taya zake anawaza, nikamwambia atadhanu li an atamarrada inda abawai ya Rasulullah, utanipa ruhusa niende nyumbani nikaugulia huko? Maanake hapo hapo nikaanza kupata homa, na nilikuwa nina homa. Anasema fazada maradhi ila maradhi, homa nilokuwa nayo ikapanda na nyingine ya kusikia hizo habari, zikawa maradhi juu ya maradhi. Nikamwaga Mtume, nipe idhini niende kwetu. Anasema akanipa idhini, nikaondoka nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani, kitu cha kwanza nikamuuliza mama, hawakad balaghaki ma yatahaddathu anhu nnas, mama, umesikia mtaani watu wanavyozungumza kuhusu mimi? Akaambia naam ya bunayati. Anasema mimi nimesikia kwanza kwa mamake Mistah, sijawahi kusikia mtu yoyote mwingine. Kumbe kuna habari nzito hata wewe mama umesikia. Sasa naam, nimesikia. Sasa umefanya nini uliposikia? Ya bunayati hawini ala nafsik, mwanangu, jitulize, jitulize. Anasema faqallama kana inda imra'atin mudhi'atin jamilatin wa zawjin yuhibbuha illa kana laha dharair yukthirna alaiha. Mama anamwambia mwanamke yote mzuri kama wewe Aisha, anayependwa na mumewe kama anavyokupenda wewe mumeo, na mtu aliyekuwa na wake wenza kama wewe ulivyokuwa na wake wenzako, lazima kunatokea matatizo na maneno maneno. Kama angalia mentality ya Umm Musa, Umm Aisha akiitwa Umm Ruman, mke wake Sayyidina Abubakar. Mwanamke yoyote mzuri aliyekuwa na wake wenza ambao wana compete kila siku naye, akiwa anapendwa na mumewe, lazima yanatokea mambo kama haya katika maisha. Na wewe mzuri mwanangu, na wewe una wake wenza, na lazima kuna competition yanatokezea vitu kama hivyo, vitu vya kawaida, na maneno yanakuwa mengi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, hauwi ala nafsi. Anampa moyo, japokuwa ni ukweli hutokea haya, anampa moyo kwa sababu mmoja katika watu waliozungumza hayo maneno ni Mistah, ni Himna bintu Jahsh. Na Himna bintu Jahsh ana dada yake ameolewa na Mtume anaitwa Zainab bintu Jahsh. Kwa hiyo Zainab mwenyewe baada ya Mtume mapenzi yake alikuwa akimpenda Aisha, namba mbili alikuwa akifuata ni Zainab. Kwa hiyo japokuwa vita vilikuwa havionekani wazi wazi kati ya Zainab na Aisha, lakini dada zake wanaweza wakapiga na vita kwa ajili yake. Mambo ya kike haya yanaweza yakatokea. Kwa hiyo hilo lilitokea. Himna binti Jahsh aliyasema hayo kwa kuona kwamba Aisha anapendwa sana na Mtume, na labda akishayazungumza hawa watu ni masahaba, lakini walikuwa ni binadamu. Kuna visa vingine vinatokezea mpate kujua jamani kwamba haya mambo yanaonyesha wazi kwamba hawa walikuwa sio malaika, wanaweza wakateleza, wanaweza wakafanya makosa, wanaweza wakaasi. Msimuone mtu ukamchukulia kama yeye ni malaika. Ina maana hawa watu pia walikuwa nao matatizo yanatokea. Sasa mujtamaa unataka kusafishwa, utasafishwa kwa njia hii. Kwa hiyo mama akampa moyo mwanawe kiasi hicho. Baadaye akatokezea Bibi Aisha kwenda kwa baba yake. Anasema babake alikuwa pembeni kule anasoma Qur'an. Baada ya kumuuliza mama, na baba akamwambia, hawakad sami'ta hadha ya abata, hata wewe baba umesikia habari hizi? Anasema nilipomwambia hivyo Abubakar, anhamarat dumu min aini, machozi yakawa yanatoka. Anasema ya bunayati matuhimna bihadhihi fi ljahiliya abada alislam nuttahamu bihadha, sisi Nawaambia, wakati tuko katika ujahilia hatukuambiwa jambo kama hili hata siku moja. Maanake sisi tulikuwa tuna heshima zetu katika ujahilia, sio katika Uislamu. Leo tumemfuata Mtume, tumekuwa Waislamu, tufanye machafu haya ukoo wetu? Ina maana haya hayakumuhusu Aisha peke yake, ndugu zangu, yamemuhusu Mtume. Tena wa kwanza ni Mtume. Anaonekana yule Mtume alioa mke wake ana kasoro, yule mtume wake umeshaingia kasoro, kwa sababu mwanamke aliye naye hakutulia tayari, hapo ameshavunjiwa heshima Mtume sana. Alafu sio yeye tu, huyo mwanamke mwenyewe, alafu sio mwanamke tu, wale wazazi wake waliomzaa. Kwa hiyo mujtamaa wote takriban umeingia matope, lakini sio mujtamaa wa kawaida. Mtume nambari moja, kisha Abubakar nambari mbili. Anasema angekuwa kuna mtume baada yangu angekuwa nani? Abubakar. Alitajwa katika Qur'an, idh yaqulu liman lisahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ametajwa Abubakar katika Qur'an. Hawa wote ndio wanaopakwa matope hawa. Baada ya hapo itabakia nini? Uislamu ukishachafuliwa jina kwa Mtume na Abubakari, mtu na rafiki yake, watu wakubwa. Baada ya hao kushapakwa matope, kutabakia kitu? Wote watu wengine watakuwa hawana thamani. Mnaona mahala ambapo walilenga wanafiki. Sayyida Aisha anasema baba yangu akaniambia vile kwamba sisi tulipokuwa katika ujahilia kabla Uislamu, mambo kama haya alikuwa hatufanyi. Leo baada ya Uislamu ndo tuyafanye haya. Akawa analia. Baada ya hapo Sayyida Aisha akarudi nyumbani, anasema mwezi mzima la tanqau liya dumu wala aktahilu binaum, machozi hayanikauki wala usingizi sipati mwezi mzima. Huko Mtume naye ikaanza atafute watu wampe nasaha. Mtume akaenda kwa mama aliyemlea anaitwa Ummu Aiman, akamwambia Ummu Aiman, awaqad sami'ti ma yatahaddathu anhu an-nas, umesikia watu wanavyozungumza kuhusu mke wangu? Akamwambia naam ya Rasul, nimesikia. Wa madha taquli, umesemaje? Akasema ya Rasulullah, ahmi basari wa sam'i ahluka ma alimna illa khaira. Ya Rasulullah, na yahami macho yangu na masikio yangu, mke wako ni mtu wa kheri na hakuna isipokuwa kheri kwa mke wako. Akaondoka kwa Ummu Aiman, akaenda zake kwa Usama ibn Zaid, akaenda zake kwa Zaid ibn Haritha, huyu ndo alikuwa kipenzi ibn Haritha. Akamwambia, niambie, unasemaje kuhusu mke wangu? Akamwambia, ahluka la na'lamu illa khair. Akaondoka kwake akaenda kwa Ali ibn Abi Talib. Ali, umesikia habari wanazozungumza kuhusu mke wangu? Nimesikia ya Rasulullah. Unasemaje? Sema ya Rasulullah, an-nisa'u siwaha kathira wa lam yudayiq Allahu alayk. Mimi ninachokiona Rasulullah, usipate tabu, wanawake wako wengi, wala Mungu hakukufanyia uzito katika hili jambo. Maana yake mwache, tafuta mke mwingine. Kila mmoja anampa rai yake. Na Sayyidina Ali anaona Mtume anapata tabu, kila mmoja. Sasa mwenyewe akisikia habari hizi mwanamke inakuwaje? Akisikia kwamba umempa nasaha mumewe umwache, lazima kutakuwa kati yake kuna mambo mazito. Lakini Sayyidina Ali hakuwa manake ina nia mbaya, alikuwa anaona yale mazingira yalivyokuwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anaona kheri iko hapa, tumwache. Lakini kisha ikiwa unataka zaidi ya Rasulullah, kamuulize yule maidi wake anayekaa naye ili upate kuthibitisha tabia za mke wake. Akaenda akamuuliza yule maidi wake, maidi, unaona kitu chochote kwa Aisha isipokuwa cha kawaida? Ya Rasulullah, ahluka ma ra'ayna illa khair, mke wako hatujaona isipokuwa kitu cha Mwambie Mtume kweli, katetemeka. Akamwambia nimeona kuna siku moja nimeweka unga, nimemwambia utizame, akalala, kaja mbwa mwitu kala unga wote. Hicho ndo nilichokiona. Na anauliza mambo mengine, lakini kwa ile kutetemeka, maana kuna watu wengine huulizwa kwa ile kutisha mpaka akasema ndiyo nimefanya. Raaita lilmadhlumi yulhabu batnuhu, anasema yulhabu dhahruhu hatta yaqulu khudhuni. Anasema mtu mpigwa viboko mgongo mpaka akasema nimeiba kweli, nipelekeni, na kumbe hakuiba, lakini tu ile uchungu wa vile viboko angalau vikome. Nimeona nimekuja, nimemwambia kaa utizame, amekuja mbwa amekula unga. Akaondoka Rasulullah akaenda kwa Saidina Umar, ya Umar, umesikia watu wanavyozungumza? Akamwambia nimesikia ya Rasulullah. Unasemaje? Umar ndio yule shadidi. Akamwambia ya Rasulullah, man alladhi zawwajaka bi Aisha? Sikiliza swali. Huyo Aisha kwani aliyekuozesha ni nani? Akamwambia zawajani Allah, aliniozesha Allah. Akasema ayadhunnu ahadun anna Allah la yasal, kweli mtu atadhania kwamba Mungu kakufanyia cheating kwa huyu mwanamke akakuletea mwanamke ambaye hajatulia? Sikiliza hoja ya Sayyidina Umar. Vipi Mungu akufanyia udanganyifu? Kweli inaingia akilini? Mtu atafikiriaje mambo kama haya? Ilikuwa ni thaura thaura kila pahala. Akamwambia basi waambie watu. Baada ya hapo Mtume akapata nafasi ya kusimama juu ya mimbar. Ayuha nnas, enyi watu nisikilizeni, nimesikia habari fulani kuhusu mke wangu. Kuna mtu amefika katika kuniudhi udhia mkubwa juu ya mke wangu, na habari hizo nimezipata. Vipi mnazungumza nyinyi? Hal minkum man ya'dhuruni walaqad ittahamu fi hadhihi almas'alati rajulan, wamemtuhumu mtu na mke wangu, mtu ambaye mimi namfahamu vizuri, la a'lamu minhu illa khaira, Safwan ibn Mu'attal, sioni isipokuwa kitu kizuri cha kheri kwake. Na Safwan mwenyewe aliposikia Hassan bin Thabit kasema maneno yake, kachukua upanga kaja kampiga kwenye utosi Hassan bin Thabit, wewe unaniambia mimi nimefanya vitu hivi na mke wa Mtume? Anasema wallahi ma kashaftu kataf an katifi imraa, bega la mwanamke sijawahi kulikashifu, achilia mapaja yake. Mnanizungumza hivyo? Na Safwan bin Mu'attal alikuwa mtu wa kheri, mtu bora. Basi Mtume sala sallam wakati wa juu ya mimbari anazungumza maneno yale, akasimama Saad ibn Muadh akamwambia Rasulullah, akasimama Saad ibn Ubada Sayyidul Khazraj katika kabila la Khazraj, ya Rasulullah, sema wazi wazi ni nani aliyofanya vitendo hivyo kuhusu mke wako? Kama ni mtu wetu katika watu wetu tuambie, tutamkata kichwa. Kama ni katika jamaa zetu wa Aus tuambie, tutakata kichwa. Saad ibn Ubada ni Sayyidul Aus na Saad ibn Muadh Sayyidul Khazraj. Pale pale akasimama huyu kabila la Khazraj akasema, kaa kitako wewe, umesema maneno hayo kwa sababu unajua aliyosema maneno hayo ni katika kabila letu sisi hapa Khazraj, kwa sababu Abdullah bin Ubay bin Salul kwa Khazraj. Sasa unataka mtu wetu akate kichwa, unajua kama ni yeye. Akamwambia, wewe ndo kaa kitako, liannaka munafiqun tudafiu anil munafiq, kwa sababu wewe ni mnafiki unawatetea wanafiki wenzako. Sasa Uislamu kwa Waislamu mbele ya Mtume likataka kuzuka zogo lingine kati ya Aus na Khazraj. Mtume akashuka kwenye mimbari akaondoka nyumbani. Hali ya Bibi Aisha sio ya kawaida. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam bado anasikilizia Mungu atamjibu nini, kule nyumbani kwa Sayyidina Abubakar ilikuwepo tayari Bibi Aisha ameshamwachia Mungu. Mtume sasa anakuja kwa mara ya mwisho kumwambia Aisha maneno yake baada ya kuthibitisha. Na Mtume ndani ya roho yake anamwamini mke wake, lakini maneno ya wanafiki yanamkoroga, anataka kuthibitisha zaidi, shaka na vitu vingine. Maneno Waswahili wanaposema wanasema kinolewacho hupata, yaani kinolewacho hupata kitu kama hata ubao vile ukikinoa kama kisu, alafu ukimjaribia nacho mtu utamkata kama kisu. Sababu maneno yanafika.
Inafika mpaka mtu anataka kusadikisha. Basi Bibi Aisha alikuwa nyumbani, mlango, anasema ila Rasulullah. Mtume akaingia, anatoa salamu pale, anaambia ya Aisha, laqad balaghani min an-nas kadha wa kadha, fa in kunti adhnabti bidhanbin, in kunti bari'a fa inna Allaha sawfa yubarri'uki, wa in kunti almamti bidhanbin fatubi ila Allah fa inna al-abda idha adhnaba bidhanbin thumma taba taba Allahu alayhi. Maneno haya ya mwisho ya Bwana Mtume, Aisha, nimepata habari kadha kadha kadha, na ikiwa wewe uko mbali na hayo, Mungu atakuweka mbali, lakini ikiwa kuna kitu kibaya umefanya, rudi kwa Mungu, na Mungu anajua mja wake anapomkosea akirudi kwake humpokea. Sasa mmoja kati ya mawili hayo ulifanya ewe Aisha. Bibi Aisha anasema maneno yale yalinizidisha machozi. Ina maana Mtume anataka kusema mimi naweza nikafanya kitu kama hivyo, au ana wasiwasi au vipi? Ni kitu gani sasa? Anasema sikuweza kujibu, nikamwambia mama, nikamwambia baba, ajibi anni Rasulullah ya umma, ajib anni Rasulullah ya abata, baba, naomba nijibie swala hilo kwa Mtume, mwambie kwamba mimi siwezi kufanya hivyo. Mama, nijibie swala hilo kwa Mtume, mwambie kama mimi siwezi kufanya hivyo. Mama akasema madha aqulu li rasulillah la adri. Baba naye akasema lastu adri madha aqulu li rasuli, sina la kusema kwa Mtume, mimi sina la kusema kwa Mtume. Ya Aisha akasema wallahi la in qultu lakum ana baria fallahu ya'lamu annani baria, nikikuambieni kwamba mimi sijafanya, Mungu anajua kama kweli sijafanya, na nikikiri kwamba nimefanya, nitakuwa nakiri jambo ambalo sikulitenda kweli. Walaqad waqa'a fi nufusikum hadha al-amru wa saddaqtum ara annakum qad saddaqtum, mimi naona hili jambo baada ya kuzungumzwa limeshatulia katika nyoyo zenu, na nyinyi mnadhani kwamba kweli mimi nimelifanya, lakini mimi nakwambia la ajidu mithalan au la ajidu ma aquluhu, sina la kufanya katika hayo wala sina wa kumwiga katika maneno hayo kusema, illa kama qala aba Yusuf au Abu Yusuf, isipokuwa nasema maneno kama aliyoyasema babake Yusuf. Unasema ulama sira alisahau Bibi Aisha kulitaja jina la Nabii Yaqub, alitaka kusema illa kama qala Yaqub, ile hamu na kero na machungu mpaka Mtume Yaqub alimsahau kumtaja jina lake, akaita babake Yusuf kama alivyosema babake Yusuf, fasabrun jamil. Mimi nasema kama alivyosema babake Yusuf, subra ndiyo kitu kizuri. Fallahu almustaanu ala ma tasifun, siku zote Mungu ndio msaidizi kwa yale mnayo yaeneza na kuyazungumza. Kisha akageuka upande wa pili akalala, akawaacha pale, akasema ya Rabbi, mimi najua kwamba sijafanya na mimi najua kwamba wewe utaniweka mbali na hayo, lakini sijui kwa njia gani. Anasema nilikuwa nadhani Mtume ataota ndoto aonyeshwe kwamba mimi siye katika watu wa Muni, lakini Mtume hakuota ndoto. Pale pale niliposema maneno yale tu nikageuka upande wa pili, alionekana Mtume anaanza kupata wahi. Mtume alikuwa akipata wahi anabadilika, yani mwili wote unabadilika, jasho linatoka na anakuwa katika hali nyingine. Pale pale anasema zikashuka aya, akaanza kuzisoma Rasulullah, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithmi walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Laula idh sami'tumuhu dhanna al-mu'minuna wal-mu'minatu bi anfusihim khayran wa qalu hadha ifkun mubin. Laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada fa idh lam ya'tu bish-shuhada'i fa ulaika 'inda Allahi humul kadhibun. Walaula fadlullahi alaykum Waliokuja na habari hizo. Nyinyi Waislamu msifikirie kuna shari. Angalia Mungu anapo Mtume anachafuliwa jina lake, kuna kheri gani ndani yake? Mke wa Mtume anatajwa vibaya, kuna kheri gani ndani yake? Nyumba ya Mtume inapakwa matope, godoro lake linaingiliwa kwa uchafu ambao wanafiki wameueneza mitaani. Alafu Allah anasema msidhani kwamba ni shari, bal huwa khairun lakum. Kheri hiyo iko wapi? Ukitafuta wewe unaweza ukaiona kheri hiyo katika kupaka matope nyumba ya Mtume. Kuna kheri kweli? Unaweza ukaona kheri yoyote katika masala haya, lakini kheri yenyewe sio hapo tu katika nyumba ya Mtume, katika jamii nzima ya ummati Muhammad. Hii ni solution ya matatizo. Kutatokea matatizo mpaka mwaka 2013 yatatokea matatizo kama haya, mpaka miaka itakayokuja haya yatakuwa yanaendelea kwa kila pahali. Kwa hiyo solution ya ilaji ya matatizo haya kutokea zamani yapo na mujtama, jamii inataka kufundishwa adabu, vipi watu waishi. Kwa hiyo hakuna dini iliyowafundisha watu mpaka aina ya kuishi kama dini hii ya Uislamu. Kwa hiyo kheri kwenu hao waliokuja kuyazungumza mazungumzo hayo, nasema laula jau alaihi bi arba'ati shuhada, na walete watu wanne walioshuhudia. Ikiwa hawatakuja na watu wanne, faulaika inda Allahi humul kadhibun. Suala la kwanza. Suala la pili, laula isami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khair. Kwa nini nyinyi mliosikia habari hizo pale mwanzo tu unakisikia kitendo hicho watu wanakihadithia, kwa nini usijidhanie katika nafsi yako kheri? Yaani kuna mambo mawili hapo ya haraka haraka. Jambo la kwanza, ukisikia mtu fulani ameandikwa katika gazeti au amezungumzwa katika redio au mitaani, fulani kadha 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 kadha, Kiislamu unatakiwa wewe ujidhanie katika nafsi yako vizuri, kwa maana kwamba umdhanie ile mtu mazuri. Bwana, nimeona kwenye gazeti kaandikwa, na katika nchi yetu kuna magazeti maalum ya kuandika watu tu habari za aibu, na haoni tabu kusema hayo ni magazeti ya udaku. Udaku maana yake ni habari za kuchunguza na za mitaani, fulani fulani kadha, fulani hivi, fulani vile, alafu watu wazima wanayanunua, hawakosi. Utaona mtu ana gazeti lake mfukoni, yuko msikitini na sali, yuko pembeni, mwanamke hatari kweli kweli, ndio yule yule. Yaani wiki yote pesa ile za chakula wanawe hana, lakini za magazeti ya udaku anazo. Hapitwi na nakala, hapitwi kabisa. Subhanallah, imekuwa ni kama dini kubwa katika jamii. So naambia, ukisikia habari kama hizo, kwanza wewe unatakiwa useme audhu billahi minash shaitani rajim, alafu usiamini maadamu hakuna ushahidi. Nani kashuhudia? Maadamu hakuna ushahidi, na ushahidi huu hapa, jamii unatakiwa ulete watu wanne mashahidi. Subhanallah, ukifikiria vizuri habari ya zina utakuta kwamba yule mtu aliyekuja akasema fulani ni mzinifu na hakuja na watu wanne, anapigwa yeye bakora 80. Fikiria vizuri kitendo cha zina, vipi utakuta watu wanne washuhudie ndo waje watoe ushahidi mpaka vile mtu apigwe bakora 100? Nani atapatikana kwa urahisi kiasi hicho? Ni kuonyesha ishu hapa hasa ni ile kustiri na kujistiri, kitu kikubwa stara. Ukaona mpaka hawa watu wameonekana na watu wanne, ina maana wamefanya mambo yao wazi wazi, jahara nahar. Sijui kama tunaelewa. Na Mwenyezi Mungu la yuhibbu Allahu al-jahra bisu, haina maana kwamba kunatolewa green light ya kuzini, lakini anaambiwa mtu, tizama, watu wanatakiwa wafanye stara, wasifanye mambo yao dhahir shahir.
Zao wanarushia watu wengine. Maanake hakutaka kustiriwa na Mungu, anataka kila mmoja aone namna gani yeye anavyokuwa bingwa wa kufanya machafu. Sasa ikiwa watu hao watakuja na watu wanne, fabiha wa neema, yule mtu atapigwa bakora za uzinifu, na kama ni mtu alioa atapigwa mawe mpaka kufa. Lakini kama hawakuja na watu wanne, hao waliozungumza wakiwa watatu, atapigwa bakora. Alafu sasa hii ni kwa mambo ya kawaida, ikaondoshwa kwa mtu na mke wake. Kama mtu yeye akamuona mke wake, aseme nikatafute watu wanne ndio waje washuhudie, hata wakija watakuwa hawapo. Qur'ani imezungumza sasa masala haya special kwamba mtu akimfuma mke wake anafanya vitu kama hivyo au mume wake, wanatakiwa wachukue sura nyingine. Kuna viapo vinne pale, akaapa mtu mara nne, nimemuona mke wangu anafanya kadha, kiapo cha kwanza. Cha pili, nimemuona wallahi anafanya kadha, kiapo cha tatu, wallahi nimemuona, nashuhudia Mungu, nimemuona anafanya. Cha tatu akasema, ikiwa mimi ni muongo kwa ninalolisema namsingizia huyu, laana za Mungu zinishukie mimi. Alafu mwanamke na yeye ataitwa pale, umekubali? Akikubali basi yanaishi, atapigwa hadi yule mwanamke na lakini hajakubali na yeye ataambiwa hapa viapo vinne, wallahi hajaniona mume wangu, wallahi hajaniona, wallahi hajaniona, wallahi hajaniona. Cha nne, cha mwisho, cha tano, sema na ikiwa kweli mimi ni muongo, ghadhabu zote za Mungu zinishukie mimi. Akisema hivyo basi apigwi, sikakataa, lakini watatenganishwa, furka, hakuna tena kuishi na mke aina hii, maadamu mshatokea mulaana, nakuja kusomeshwa huko katika vitabu vya fiqh, aliana inatokezea mke na mumewe, haina haja mashahidi wanne. Mashahidi wanne ni zile shahada nne, ya tano sasa. Na hii iliwahi kutokea, bwana mmoja akiitwa Hilal ibn Umayya alikwenda kumfuma mkewe usiku na mwanamume, akamwambia Rasulullah, nimemuona kwa jicho langu, nimesikia kwa sikio langu. Mtume akamwambia, Uislamu unasema lete mashahidi wanne. Ya Rasulullah, mimi nimeona, lete mashahidi wanne. Mmoja akasema, ya Rasulullah, mtu atapata wapi mashahidi wanne hata wakija sio wale wamemaliza shughuli zao? Ndio zikashuka walladhina yarmuna azwajahum wa lam yatu bi arba'i shuhada fa shahadatu ahadihim arba'u shahadati. Atahlif, utaapa, niko tayari kuapa. Hilal ibn Umayya akaapa, wallahi wallahi wallahi, nimemuona. Na yule mwanamke akaitwa, utaapa kwamba hajamuona? Akasema yeye nitaapa. Na kafanya kweli, wallahi wallahi, mpaka ile ya mwisho, ile ya mwisho sasa kila mmoja anaambiwa hii almujira Hilal, hii ya mwisho ndio hatari. Maana ya mwisho nasema kama muongo mimi Mungu anilaani, na wewe hiyo ya mwisho ni hatari, kama muongo Mungu anilaani. Hilal akasema wallahi, kama Mungu alivyoteremsha hizi aya kunisaidia mimi, akijua kwamba ni kweli nimemuona kweli, nitasema na Mungu atanisaidia. Akasema mwanamke alipofika zamu yake akaambiwa ya mujiba ya mwisho ndio hatari. Anasema akakaa muda wa saa nzima hasemi kitu, anajifikiria tu, ndio Hilali. Mwisho akasema wallahi, siwafedheheshi familia yangu, nikisema nimefanya kweli nitajifedhehesha na kuwafedhehesha familia. Akasema wallahi sijafanya. Mtume akawafarikisha. Lakini haya mambo mpaka leo yanaendelea. Mujtamaa wa Kiislamu ukateremshiwa aya hizi na aya za mwisho. Mtume saa salama akaambiwa, yaidhukum Allahu an taudu limithlihi abadan in kuntum mu'minin, Mungu anakuambieni komeni, chungeni, msije mkarudi katika mambo kama haya ikiwa nyinyi ni Waislamu kweli. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, wale ambao kwamba wanapenda mambo mabaya na machafu yaenee kwa watu wengine, lahum adhabun alim, wana adhabu kali fi dunya wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun, na Mungu anajua lakini nyinyi hamjui. Mwisho zinaendelea aya, innal ladhina yarmuna walladhina yarmuna almuhsanati Tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun yawmaidhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq wa ya'lamuna anna Allaha huwa alhaqqul mubin. Alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati wattayibatu littayibina wattayibuna littayibat. Unaona muzdawaj, Mtume hawezi kuwa na wanawake aina hiyo. Ameozeshwa na nani? Na hawa watu wanatia matope tu katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wabaya kwa wabaya wenzi wao na wachafu kwa wachafu wenzi wao. Mtume sio khabithi mpaka apate mwanamke khabitha. Mtume ni tayyib, kwa hiyo mtu mke wake atakuwa nani? Tayyib. Aisha radhiallahu ta'ala anha, wana riziki nzuri siku ya Kiyama. Kwa hiyo ikawa sababu ya Bibi Aisha kusoma katika Qur'an ni kheri au si kheri? Ukoo wa Abubakar umetajika katika Qur'an kwa mambo hayo, mpaka mbinguni wamepata sharafu. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Lakini kuna adabu kubwa jamii inafundishwa katika kisa hiki. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalam.